Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo leo amemwagia sifa mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla kwa uchapaji kazi kwa kusikiliza kero za wananchi, mikakati ya ujenzi wa zahanati na vituo vya afya, utatuaji migogoro ya wakulima na wafugaji wilayani Mbarali, mipango ya ukamilishaji wa madarasa ya wanafunzi 3092 waliokosa nafasi.
Lakini nikushukuru honestly kabisa, katika mkoa unafanya vizuri, mkoa wa Mbeya, lazima nizungumze ukweli. Na bahati nzuri ninawasoma kila siku. Mitandao siku hizi ilivyokuwa imeturahisishia mambo, hatuna shida kubwa sana. Kila siku unapata current news kutoka Mbeya. Lakini kushukuru sana, niliona mkiandika ile service agreement na wakuu wa wilaya na watu wote chini kwa ajili ya kuhakikisha sekta ya afya inaenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli mkuu wa mkoa hapo mko vizuri sana. Na nimefarijika kwa sababu mkuu wa mkoa amezungumza. Mimi mwenyewe ndio nimeanzisha, ndio admin wa group. Na wakuu wa mikoa wangu wote wanaangalia comparison katika mikoa ya aina mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba mwenzake akiona kwamba anaenda kwa kasi, naye atajitafakari zaidi. Ataona hapa spidi yangu sio nzuri zaidi. Na hili ni washukuru sana kwa Mbeya, na ndio maana katika force account watu ambao walitoa mfano mkoa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kituo cha afya cha Ikuti kiko pale, sisi ni miongoni mwa kituo cha mfano kilichofanya vizuri. Naamini tutaduplicate ile style ya Ikuti, na kwa sababu tunajua tuna vituo vipya vingine vinakuja. Nadhani Mbeya DC tuna vituo takriban viko vitatu vipya katika database yangu inaonyesha pale, lakini maeneo yote tuna vituo vya afya vipya vina nani, na lengo letu ni kwamba vituo hivi vyote, hata ile pesa iliyotoka juzi juzi ambayo mwanzo ilichelewa, pesa ile World Bank na ile pesa nyingine ya kutoka Denmark ilichelewa kuingia katika account, lakini malengo yetu kwamba vituo vyote viwe vimekamilika mwishoni mwa mwezi wa tatu, lakini kabla ya mwezi wa 4 tarehe 30 tunataka tu launch Tanzania nzima vituo 205 vipya vikiwa vimekamilika. Kwa hiyo nikushukuru mkuu wa mkoa, najua kwa spidi ya mkoa kwanza nifurahi sana kwa swala zima la afya. Nimeona zile initiative kwa ajili ya swala zima kuhamasisha jamii, wadau kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya. Kwa kweli nilikwambia mkuu wa mkoa, nyinyi mmekuwa watu wa mfano. Mimi naamini katika tukifika 2019 inawezekana tukaurenki mkoa wa Mbeya ndio ukawa umefanya wonders za kutosha katika sekta ya afya, kwa sababu mnaenda kwa mkakati. Manake unajua kwamba ukienda bila mkakati huwezi ukajua nani, lakini mkakati wenu ni mkubwa. Na mimi najua kwamba mkakati unaoweka utasaidia sana jamii yetu hii, hasa kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma nzuri ya afya. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa naendelea kuifanya. Na mimi nimefarijika hasa katika swala zima la utatuzi wa migogoro. Leo hii ofisi yangu pale kila siku inapokea malalamiko ya watu kutoka chini. Sasa ukiona malalamiko kila siku yanakuja juu ofisini, basi ujue chini huku bado kuna matatizo. Lakini nimefurahia sana na strategy za mkoa wa Mbeya. Kwa kweli mmekuwa mkiondoa migogoro kwa kiwango kikubwa sana. Na hata ule mgogoro wa Mbarali ambao ulikuwa kwa kweli ulikuwa Kapunga pale nani kule, ulikuwa kwa kweli uko katika sura tofauti kweli. Nilivyopata kule siku na kuna nini sema mimi hili jambo nalishughulikia. Na kweli baada ya muda fulani nakuta watu wananyosha mikono juu wanafurahia. Hiyo ndio leadership. Maana yake leadership kwa kweli ndio inachotakiwa kwamba watu wetu waweze kufanya kazi kwa amani, na at least hata kama kuna migogoro. Wakati mwingine kuna vitu vya sheria, lakini kuna wakati mwingine kuna busara, wakati mwingine kuna mambo mengi sana katika swala zima la utatuzi wa migogoro linafanyika. Kwa hiyo nishukuru sana mkuu wa mkoa kwa leadership style yako, inasaidia sana mkoa huu wa Mbeya uende mbele.
Pamoja na hayo, Waziri Jafo alitembelea shule ya Ilomba Sekondari na kujionea ujenzi wa madarasa ya shule hiyo ukiendelea, ambapo taarifa aliyopewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya wakiwa kwenye shule hiyo amesema hadi kufikia tarehe 29 mwezi huu watoto wote watakuwa wameingia darasani. Hilo ni agizo la Waziri Jafo ambao alikuwa amelitoa hivi karibuni alipokutana na wakuu wa mikoa na kuwaeleza azma yake ya kuhakikisha watoto wote waliofaulu wanakwenda shule.
Nishukuru wananchi, nishukuru viongozi katika kata hii. Huwezi kuamini, tuna mheshimiwa diwani wa upinzani tunafanya naye kazi, na hawa niliwaambia bwana, mimi hapa hamna itikadi ya chama, kwa sababu watoto hawa ukiwauliza baba zao wanaamini nini, inawezekana dawati moja wanakaa Chadema na CCM. Kwa hiyo wote hawa tukiendekeza siasa tutawahukumu bure watoto wetu.
Kwa hiyo huwezi kuamini kwamba tunafanya kazi, lakini jambo hili nilibidi kama nilivyokueleza niitishe kamati ya ulinzi na usalama, na katika kutia nguvu wananchi niliagiza jiji la Mbeya kuchangia fedha angalau kila darasa, na wametoa fedha kusaidia hili. Na mimi naamini katika mkoa wangu, nikuhakikishie, wilaya ya mwisho kabisa itakuwa tarehe 29. Lakini walio wengi, kwa mfano sasa Chunya ilikuwa na upungufu, watafungua na wanafunzi kama kawaida. Hata baadhi ya madarasa Mbarali watafungua na wanafunzi kama kawaida. Wa mwisho kabisa itakuwa tarehe 29. Lakini jiji la Mbeya na Mbeya DC hadi kufika tarehe 15 na wenyewe baadhi watakuwa wamekamilisha, lakini nimeshasema tarehe ya mwisho 29.
Na nimshukuru sana mkuu wa mkoa na timu yake kwa kazi kubwa wanayoifanya. Wakati nikitangaza matokeo ya vijana ambao wanachaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu, mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa kwa vile umejitahidi kufaulisha wanafunzi wengi. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto kubwa kuhakikisha wanafunzi hao wote wanaingia katika vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tulitoa maelekezo kwamba mikoa ijitahidi ile ambao wanafunzi watakosa nafasi wajenge vyumba vipya vya madarasa. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu yangu Amos Makalla kwa kazi kubwa ameifanya na kamati yake ya ulinzi na usalama kwa kushirikisha viongozi wote wa wilaya zote, lakini kuwashirikisha wananchi. Hili tumeona limezaa matunda makubwa. Leo hii tunatarajia kwamba itapofika mwisho wa mwezi huu, kwa taarifa niliyopata, wanafunzi wote wa mkoa wa Mbeya waliofaulu mtihani wa darasa la 7 watajiunga kidato cha kwanza. Hongereni sana kwa hii kazi kubwa. Kwa vile mkuu wa mkoa amefanya kazi kubwa na timu yake, ni jukumu letu sisi sasa wanafunzi tuliopata fursa ya kuweza kusoma katika mazingira haya ya shule. Niwasihi sana wanafunzi mnapokuwa shuleni, kwa vile viongozi wenu na wazazi wenu wanafanya kazi kubwa, mna jukumu nyinyi sasa kubwa kuhakikisha mnazingatia masomo. Na kumbukeni, Mheshimiwa Rais imempendeza sana katika serikali yake ya awamu ya 5 kuhakikisha analipia ada na gharama zingine za shule, ambao mwanzo tulikuwa tunapata gharama hizo. Kila mwezi tunatoa karibuni shilingi bilioni 20.7 kugharamia elimu hii, programu ya elimu ya bila malipo. Sasa ni jukumu la wanafunzi, mnapokuwa shuleni, hakikisheni mnatimiza vizuri wajibu wenu kwa kuzingatia nidhamu yenu, kwa kuzingatia masomo. Zile fedha shilingi bilioni 20.7 tunazotoa Tanzania nzima katika mikoa yote kila mwezi ziziweze kuzaa matunda. Lakini matunda hayo ni ninyi kuzingatia masomo. Leo hii mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa na timu yake yote na wananchi kujenga haya madarasa. Ninyi kazi yenu ni kusoma. Katika maeneo mengine nilikopita, kwa mfano nilifika Ukerewe kule, nilikuta wilaya moja ya Ukerewe katika mwaka huu ulioisha tayari walimenipa ripoti ya wanafunzi 150 walikuwa wajawazito. Fikiria ni wilaya moja ya Ukerewe. Lakini nimesikia mkoa wa Mbeya angalau mnafanya vizuri. Ni kwamba jukumu hili ni jukumu la wanafunzi. Kumezuka tabia, wanafunzi wanapokuja shuleni, wanapoenda nyumbani wanajihusisha na mambo yasiyohusika, na wengi wakienda kulala huko majumbani mwao, mkuu wa mkoa wengine wanasingizia kwamba wanaenda kudiscuss, na bahati mbaya wanadiscuss kweli kweli. Mwisho wa siku tunapata tatizo la mimba. Ninyi wanafunzi wa Ilomba, naomba muwe mfano mzuri kuwa wanafunzi wema mnaozingatia masomo.